My baby, nimekumisi mwenzio, yaani nimekumisi mpaka naumwa. Ehe, mambo vipi mpenzi wangu? Kwani unaye vipi jamani? Eh? Mbona ananitesa hivi mtoto wa mwanamume mwenzie? Baby vipi? Mbona umekata simu au imejikata? Eti baby. My darling. Hello? Hello?
Niambie.
Yaani ulipokuwa kimya nilikuwa nawaza. Huyu ana nini tena? Vipi kwani? Mbona ulikuwa huongei? Au mtandao?
Niambie.
Mimi nimekumisi mwenzio. Yaani nimekumisi sana. Si unajua siku mbili hizi hatujaonana. Basi naona kama sijakuona mwaka mzima. Unajua wewe ndio furaha ya moyo wangu. Yaani katika maisha yangu sijawahi kukutana na mtu kama wewe. Yaani nimekupenda kiasi kwamba sina neno kwako. Yaani ukikohoa tu mimi huku nashtuka. Natamani nikuone hata dakika moja tu. Yaani kuna muda nawaza, natamani tungekuwa wote. Muda wote, natamani tuishi pamoja. Tukae wote ili niweze kufurahi. Wewe ndio furaha ya moyo wangu. Na mimi moyo wangu siwezi kumkabidhi mtu mwingine yoyote zaidi yako wewe. Nadhani unajua kama nakupenda. Nakupenda sana. Yaani kuna muda nawaza, ningekuwa na miliki hii dunia yote ningekupa wewe uhangaike nayo. Mpenzi, mbona kimya? Na wewe si umenimisi au? Eti
Nitakupigia, niko chooni.
Sasa chooni ndo hawezi kuongea na simu? Huyu hivi huyu shamba ataacha lini lakini?
Poa, vipi?
Ehe, vipi unaendeleaje?
Naendelea vizuri kidogo.
Ah, sawa.
Mbona umekuja hata hujaniambia?
Jamani. Yaani mimi kuja hapa mpaka nikwambie? Hapa si ni kwa mpenzi wangu.
Tena ukizingatia sasa hivi wewe unaumwa. Unaniuliza vitu gani hivyo na wewe?
Ah, basi sawa.
Umekuwaje kwani? Au ndo ugonjwa unakupeleka mbio?
Hamna. Sijui hata kwa nini nimeuliza.
Nimekuletea matunda.
Asante sana. Asante kwa kujali.
Usijali. Alafu kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie.
Kitu gani hiko?
Mimi nilikuwa naona kwamba kwa kuwa tuna mahusiano tayari na mimi na wewe tunapendana, nilikuwa naona sio mbaya kama tukiishi pamoja. Mbona umeshangaa?
Hamna.
Mimi naona sio mbaya. Ujue nimewaza hata kuhusu swala la ugonjwa kama hivi, tukiwa tunaishi pamoja inakuwa rahisi mtu kumwangalia mwenzake akiwa anaumwa.
Eti eh?
Eh, ndio. Hapa mimi naona labda nilete vitu vyangu hapa nihamie hapa, au wewe ulete vitu vyako kule kwangu uhamie kwangu, tu tunaishi pamoja kama mtu na mpenzi wake na sio mtu na mshikaji wake kama mwanzo. Au wewe unaonaje? Najua lazima utakuwa unatamani pia, si ndio?
Ah. Ya, ni una, yani unajua
Usijali kuhusu kazi bwana. Mimi kazi naweza nikaacha na nikawa mama wa nyumbani, alafu wewe ukaendelea kufanya kazi. Ili ukitoka unaniacha mimi nyumbani napika, ukirudi unakuta chakula tayari, unaoga, tunakula, tunapumzika. Yaani nataka tuishi maisha mazuri kama mke na mume. Eti, mbona usemi kitu?
Unajua ni sawa unachosema, lakini naona kama tungepata muda zaidi wa kujuana.
Muda wa kujuana? Wewe unataka ujue nini tena? Yaani tumekaa kama washikaji karibia miezi 6. Bado hatujajuana tu. Mimi nishajua unachofia.
Nini?
Unahofia ukali wa maisha. Usijali bana. Nilivyokuambia kwamba nitaacha kazi niwe mama wa nyumbani, sikuwa namaanisha nikae tu bure bure. Lazima nifanye kitu cha kuniingizia walau hata 100 au 200. Kwa hiyo nitanunua friji, niwe nauza vya ice cream, vijuisi au barafu. Kwa hiyo sitakaa bure.
Oh.
Vipi?
Nisikilize kwanza. Unajua hii swala nani anapiga?
Bosi wako huyu. Mbona upokei?
Nitaongea naye kesho. Anataka kuleta mambo ya kazini usiku wote huu, alafu mtu bado naumwa.
Lakini ungemsikiliza, pengine anataka akutumie hela ya dawa au akupe likizo ya ugonjwa.
Amna. Namjua bosi wangu, kwa hiyo najua anataka kusema nini.
Hivi kwa nini apokee simu zangu huyu mtoto? Unajua ananitesa hisia zangu. Kwa nini anapenda kuniweka roho juu?
Mbona nimempa kila kitu? Kosa langu ni nini mimi kwake? Ni kumpenda? Nifanye nini ili ajue kama nampenda? Maana pesa nimempa, maneno matamu nimemwambia, nimemwahidi mambo mazuri. Yaani aliyofanya yote, naamini kabisa najua kwamba nampenda. Au anataka mpaka anione siku nimegaragara, nimelia mpaka machozi ya damu, ndipo atakapojua kama nampenda? Au anikute nimekonda, nimeisha, ndio ataamini kama nampenda? Kwani anifanyie hivi?
Anapiga tena? Basi kama hutaki kupokea, leta mimi nipokee, nimwambie mwenye simu ni mgonjwa amelala.
Nini? Hiyo haiwezekani. Tena usije ukathubutu kupokea simu ya bosi. Yaani isije siku ukathubutu kupokea simu ya bosi. Kama unataka nifukuzwe kazi au nirudi kuishi maisha yale ya kuombaomba kazi kama mwanzo, pokea simu ya bosi.
Basi sawa, nimekuelewa, sitopokea.
Tena usithubutu kabisa. Kaa mbali na simu ya bosi.
Sawa, nimekuelewa. Ila mimi nakushauri usizembee kazi inayokupatia pesa. Maana ndo kazi inayokufanya unaishi, unakula na unalipa kodi. Kwa hiyo usizembee kabisa.
Kwa nini unaniambia hivyo? Mimi mbona sizembei kazi kabisa?
Naona tu hapo bosi amekupigia na ujue anataka kukuambia nini na hutaki kupokea. Mimi naona sio sawa.
Nisikilize basi. Nisikilize. Mimi na uchungu sana na hii kazi, kwa sababu ndo kazi ambayo inaniweka mjini. Kwa hiyo ukiona sipokei simu, basi ujue ninajua ninachokifanya na wala sio uzembe.
Vipi za asubuhi?
Poa, umeamkaje?
Safi tu. Siku mbili hizi mbona kama umebadilika?
Kwa nini unasema hivyo?
Basi tu, yani umekuwa mnyonge, hauna uchangamfu kabisa.
Mbona mimi niko sawa kabisa? Uchangamfu gani unasemea? Mimi niko sawa bwana.
Mimi nakujua bwana. Kawaida uwaga upo hivyo. Ila siku mbili hizi ni kama umebadilika, yani una mawazo. Yani sikuelewi kabisa, umekuwa mkimya mkimya yani. Alafu hata tukilala unikumbatii, tunalala kama washikaji tu.
Yaani sijui hata niseme nini. Ila labda kwa kuwa nimetoka kuumwa. Ila mimi najiona niko sawa, niko sawa kabisa.
Kama kuna kitu unapitia, hebu nishirikishe. Niambie nijue na kusaidia vipi. Umenielewa?
We nishirikishe tu, jambo lako ndo jambo langu. We nishirikishe tujue tunatatua vipi changamoto yako.
Lakini mbona mimi sijakwambia nina changamoto?
Ndiyo, hujaniambia kama una changamoto, lakini unaonesha kabisa una changamoto. Mimi naenda basi, tutawasiliana. Hilo usisahau. Kama una kitu nishirikishe. Usikae nacho moyoni, sawa? Au pia kama utakuwa una madeni labda ulikopa kipindi kile cha nyuma kile umeshindwa kuyalipa, niambie, usinyamaze. Ukinyamaza sasa unafikiri utafanyaje? Mimi najua sasa hivi hauna hela, umetoka kununua hivi vitu vya ndani. Niambie tutajua tunatatua vipi, sawa?
Sawa.
Bye.
Muda unazidi kwenda na sijui hata nafanya nini. Yaani sijui hata naamua uamuzi gani. Na kadri ninavyoendelea kusubiri ndo naona kama nazidi kuyasogelea madhara. Maana siwezi kuongopa kwa muda mrefu. Nitakamatwa tu. Da. Sijui hata nafanya nini mimi. Nifanye nini mimi? Niamue nini? Aisee.
Yaani swala la kufilisika mpaka mnapanda daladala au kurequest, wote ni maskini. Sema umaskini unatofautiana. Hebu kaa kwanza. Sio unanielewa. Basi katika vijana ambao, maanake duniani wanasema chochote kile unachokiona, changamoto yoyote unayoiona inamaliziwa mezani. Labda nikupe historia yangu kidogo tu kuhusiana na masuala ya ushauri. Yaani mimi nimeshavuka kwenye ushauri, sasa hivi nina masters. Nimeshauri watu wengi sana. Ushauri wangu sio kutia mashaka mashaka. Ushauri wangu una matokeo. Yaani mimi ni bingwa kwenye ushauri. Yaani kama daktari bingwa unavyosikia Muhimbili, sasa hapa kwenye ushauri hapa umefika. Njoo na changamoto yoyote, iwe ni ya kifo, iwe ni ya mapenzi, yoyote ngumu ambaye we unaijua kwamba ni ngumu, mimi hata miamba napasua. Nimeshauri watu wengi wenye changamoto ngumu nzito kuliko hata wewe. Ya kwako ni mboga tu baba, kama kamlenda tu kamenata hapa.
Habari zenu wakuu.
Salama.
Nilikuwa nimekaa pale nikawa nasikia stori zenu mnavyoongea hapa kwamba kiongozi hapa ni bingwa wa kushauri, umeshashauri watu wengi. Nikaona ngoja nisogee hapa kidogo nijumuike.
Bwana, mimi ni bingwa kama ulivyosikia, mimi ni bingwa wa ushauri. Na sio ushauri tu, ushauri wenye matokeo. Sio kama kusoma tu kwenye madaftari au kuandika. Ni ushauri unauona kwa macho, matokeo unayaona kwa kutizama hivi. Yaani nakushauri na matokeo unayaona.
Sawa. Sasa mimi kiongozi wangu nilikuwa na changamoto moja kubwa sana. Nilikuwa naomba unisaidie ushauri tu.
Yaani mimi mtu nitamnyima hela tu, ila sio maneno. Ushauri si maneno. Sasa kwa nini umnyime mtu maneno?
Ni kweli kiongozi. Sasa naomba unisaidie ushauri kijana wako.
Haya. Weka mada mezani tuijadili.
Sawa. Mimi bwana, changamoto yangu ni kubwa kidogo. Msishangae lakini jamani, ni katika hali ya maisha tu.
We sema bwana tu. Hakuna changamoto kubwa yoyote duniani. Mkubwa ni Mungu tu. Hata liwe kubwa kiasi gani, wewe liweke mezani.
Sawa. Sasa bwana, mimi nina mpenzi wangu. Ila wakati huo huo na mpenzi wangu na pia na mama wangu.
Ehe.
Yaani namaanisha mama mshangazi yani. Huyo mama niko naye kwa maslahi ya pesa tu. Ila huyo mpenzi wangu mimi ndo nampenda kweli.
Sasa hapo changamoto iko wapi dogo? Yaani hapo ilitaki.
Hapana mzee, nisikilize, sijamaliza bado. Juzi mpenzi wangu alitaka kunitambulisha kwa mama yake mzazi ili tujuane. Sasa cha ajabu nilichokiona baada ya kufika pale, mama yake mzazi ndo yule mshangazi wangu.
Ha. We dogo, acha masiara. Hivi hicho unachokisema ni kweli?
Yaani sidanganyi mzee, naongea ukweli kabisa.
Hivi wao hawajakuona au hawakukuona kweli? Una uhakika?
Wao hawajaniona na wala hawajui. Yaani mimi peke yangu ndo najua. Sasa hapa ndo niko njia panda, sijui hata nafanyeje.
Hapo kweli changamoto. Yaani sasa hapo ni kwamba hapo kwa huyo mpenzi wako ni mpenzi wako na wewe ni babake. Lakini hapo sasa kwa mshangazi hapo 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 hapo. Yaani wewe ni mpenzi wake alafu ni mkulima wake au ni baba mkwe. Hey, kali.
Msicheke jamani, msicheke. Hemu nisaidieni, nafanyaje mzee? Hemu nisaidie ushauri. Nisaidie ushauri. Akili yangu mimi imeganda.
Hapo patamu kweli kweli. Yaani hapa kwa mshangazi hapa ndio kuna sasampa. Ila sasa huku kwa kidosho dosho ndio kuna mapenzi ya dhati.
Nifanyeje mzee wangu? Hem nishauri basi.
Da! Hiyo ishu yako ni ngumu sana. Ila kwa sababu mimi ni bingwa wa ushauri, basi walau nikupe ka ushauri kadogo tu. Ukiona kana kufaa akatumie, pia ukiona akakufai uache.